Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Wakiwa kijijini hapo, baadhi ya wananchi ambao ni wakulima wa zao la korosho wamesema kijiji hicho kina uwezo wa kuzalisha korosho zaidi ya tani 400 kwa msimu mmoja, lakini wanaonufaika ni kijiji cha Mihule ambako ndiko kuna chama cha msingi.
Sisi tukajiona kwamba bora tuunde tuombe chama. Tunapoomba chama, kama tukibarikiwa kupata, basi itakuwa mazao yetu tunayaandaa kwa wakati. Na pia ikawa tumebahatika kufanya mfumo huu wa kujengua, tukajengua.
Kwa hiyo hapa ukiwepo chama, basi hapa tuna uwezekano wa kuvuna tani 400 hapa. Kwa hiyo kero letu bwana ndio hilo.
Kwa sasa hivi nyinyi hamna chama cha msingi.
Hatuna chama cha msingi.
Na msimu ujao wa mavuno ya korosho mtauza wapi?
Ndio maana tunataka tupate chama. Kama tutakosa chama kupata, basi wenyewe serikali watafikiria tufanyeje.
Diwani wa kata ya Nitekela Chihidiwe Isa amesema zaidi ya wakulima 90 kati ya 129 wa kijiji hicho wamejiondoa wanachama kwenye chama cha msingi cha Mihule kutokana na changamoto mbalimbali ikiwamo umbali na baadhi ya wakulima wanaolima ndani ya kijiji hicho kutoka wilayani Tandahimba kuamua kwenda kuuza mazao yao wilayani kwao.
Tukakubaliana waendelee na mchakato, lakini waende na mchakato huku mimi kama kiongozi tukisubiri ujio wa mheshimiwa mbunge, tumwambie kilio chetu ili na yeye onane na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa muombe kwa ridhaa yake angalau kwa Chiwilo atufungulie ili tuweze afisa ushirika na msajili aende na utaratibu wa kuweza kutupatia chama cha msingi Chiwilo AMCOS ambayo kitakuja kulinda mazao ya wanachiwilo, lakini tutapata na fursa ya kuzalisha uchumi wa halmashauri ya mji wa Nanyamba.
Mbunge wa Nanyamba Abdalla Chikota amewaahidi kuwasaidia upatikanaji wa AMCOS kijijini hapo, huku akisema hoja ya msingi ni kutokana na kijiji hicho kuwa mpakani mwa Nanyamba na Tandahimba, hivyo kuwapo kwa uwezekano wa mazao mengi kutoroshwa.
Nyinyi mna haki na watakuja kuangalia swala la uzalishaji. Kama uzalishaji unatosha, utasajiliwa bila gharama yoyote. Kwa hiyo wala usihangaike kutafuta hiyo 500,000 ukamwomba mtu. Mimi kwanza nimekukatalia hadharani, mimi siwezi kupa hela ukatoe rushwa kale. Yaani niache kuchangia vitu vingine, mtu akale tu eti amekaa mezani mpaka basi sasa hivi utasajiliwa kwa 500,000 yangu mimi. Kwangu utapata.
Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.